Karibuni, kwa majina naitwa Dr. Seraphin Mboya. Karibu tena katika kipindi chetu cha Afya Class, darasa la afya. Tutajifunza mambo mbalimbali na kipindi chetu kipo kila siku ya Jumatano hapa hapa STV. Tune kujifunza zaidi. Basi siku ya leo tutajifunza kuhusu UTI, na kumekuwepo na maswali mengi kuhusiana na UTI, kumekuwepo na uongo mwingi kuhusiana na UTI. Basi leo tega sikio ujifunze kila kitu kuhusiana na UTI, ukweli nje nje. Moja kwa moja basi tujifunze neno maana ya neno UTI. UTI maana yake ni kifupi, kirefu chake ni urinary tract infection, yani maambukizi ya mfumo wa mkojo. Na mfumo wa mkojo unahusisha viungo vya mwili vifuatavyo. Kiungo cha kwanza kabisa ni figo, alafu inafuata mirija ya figo, yani ureters, na kiungo cha tatu ni bladder, yani kibofu cha mkojo, na kiungo cha mwisho ni urethra, yani mkojo unapotokea. Kwa hivyo UTI, yapo makundi mawili ya UTI, tunasema upper urinary tract infection and lower. Hapa tunamaanisha ni maambukizi ya UTI kwenye viungo vya juu, figo pamoja na mirija ya figo, alafu lower inaathiri kibofu cha mkojo pamoja na mrija wa mkojo unaotolea nje, yani urethra. Kwa hiyo kikawaida mfumo wa mkojo huwa ni mfumo ambao ni msafi, yani kitaalamu tunasema ni sterile. Kule hakutakiwi kuwepo bakteria kabisa. Kwa hivyo inapotokea bakteria wameweza kushambulia ule mfumo wa mkojo, basi ndio neno infection, yani maambukizi linatumika. Lakini vile vile ieleweke kwamba UTI ni tatizo ambalo linaathiri jinsia zote, lakini linaathiri zaidi jinsia ya kike. Na hii ni kwa sababu bakteria anayesababisha UTI anafahamika kwa jina la Escherichia coli. Wapo na wengine wengi, lakini kwa asilimia 90 huyo ndo anahusika zaidi na anapatikana kwa wingi kwenye mfumo wa haja kubwa. Kwa hiyo inaathiri wanawake kwa sababu ya ukaribu wa mfumo wa uzazi wa mwanamke pamoja na eneo la haja kubwa. Hivyo wanaume pia wanapata UTI, lakini sio kama wanawake kutokana na ukaribu wa viungo hivyo viwili. Lakini pia mwanamke ana mrija mfupi wa mkojo, yaani safari ya mkojo kutoka kwenye kibofu kuja nje ni fupi sana, karibia sentimita 3-4, lakini kwa wanaume ni ndefu, karibia sentimita 10 na kitu. Kwa hiyo kupata kwao maambukizi kwa wanawake inakuwa riski ni kubwa kuliko wanaume. Basi UTI husababishwa na nini? Kikawaida bakteria ndio anayeshambulia mfumo wa mkojo na anaweza akasababisha hilo tatizo la UTI. Kwa asilimia kubwa huwa anatokea kwenye ngozi au kwenye eneo la haja kubwa, yani puru, kwenye rectum kitaalamu. Na sababu zingine ni kwamba sababu za mtu kupata UTI mojawapo tunasema ni kuwa na usafi duni wa maeneo ya sehemu za siri. Na usafi duni inamaanisha kama mwanamke huwa anajifuta kutoka nyuma kuja mbele, kwa sababu anawachukua wale bakteria kutoka kule eneo la haja kubwa anawaleta mbele. Kwenye usafi duni pia kuna sababu, kuna wanawake ambao wanaacha eneo la uzazi linakuwa tepetepe. Anajisaidia, mara baada ya kujisaidia ananawa na maji, na akisha nawa na maji anasahau kujikausha. Kwa kuacha lile eneo kuwa na utepe utepe linampelekea yule bakteria kupata urahisi zaidi wa kuogelea kutoka eneo la haja kubwa kuja huku mbele na kufikia njia ya mkojo na kuleta madhara. Sababu nyingine ni kutokunywa maji mara kwa mara. Uvivu wa kunywa maji unasababisha mtu kukojoa mara chache sana. Kwa hivyo unakuta mkojo unajikusanya kwa muda mrefu. Kwa hivyo kama mtu alipata exposure ya hawa wadudu, yani bakteria, ile kadiri unavyokaa muda mrefu bila kukojoa, basi unampa nafasi yule bakteria kufanya mashambulizi yake. Kwa hivyo Kutokunywa maji na kukaa na mkojo kwa muda mrefu ni moja ya kisababishi cha mtu kupata UTI. Sababu nyingine hizi kidogo zinawapata wazee au kwa mtu ambaye ana tatizo aidha la kisukari, kutokana na mabadiliko au ongezeko la wingi wa sukari kwenye mfumo ule wa mkojo, basi unakuwa una provide mazingira rahisi zaidi ya wale bakteria kuzaliana. Lakini pia kwa wale wanaume wenye tatizo la tezi dume, wanapowekewa ile catheters, ile mirija ya mkojo, inaweza ikapelekea kusababisha wao kupata UTI. Matatizo mengine kama tezi dume kwa wanaume huwa ni moja ya tatizo ambalo linasababisha kwa asilimia kubwa wazee kupata tatizo la UTI. Na wanawake ambao wanaingia kwenye menopause, yani siku zao zinaenda kukoma, ya kutokana na yale mabadiliko ya hormones, yanaweza yakapelekea pia wakawa miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na UTI zaidi. Dalili za UTI. Utajuaje umepata UTI? Ikumbukwe kwamba mwanzoni nilielezea kuna aina mbili za UTI, na aina ya kwanza nilisema ni UTI inayoathiri mfumo wa chini, yani lower urinary tract infection, alafu kuna upper urinary tract ambayo ile inaathiri figo pamoja na mirija yake. Kwa hiyo kwa kuanza na dalili za UTI katika mfumo wa chini, yani kibofu, kama imeathiri kibofu na mrija wa mkojo, dalili ya kwanza ni kupata maumivu wakati unakojoa. Hiyo ni kwa sababu wale bakteria wanakuwa wameshambulia zile kuta za mkojo unakopita, kwa hivyo mkojo ukipita unakuwa ukichoma. Dalili ya pili tunasema ni kuwa na hamu au kutaka kukojoa mara kwa mara, na alafu ukikojoa mkojo unatoka kidogo. Kwa hiyo unajisikia mkojo umebana, ukienda kukojoa mkojo ni kidogo. Hiyo ni moja ya dalili ya UTI. Nyingine ni kukojoa mara kwa mara. Hiyo ni dalili ambayo ukiisikia basi ujue UTI yupo na wewe. Dalili nyingine ni maumivu ya kiuno, lakini hasa hasa kwa eneo la tumbo la chini la uzazi hapa, au kama ni wanaume tumbo la chini kwa upande wa mbele, na maumivu pia ya kiuno kwa upande wa mgongoni. Kama UTI hiyo imeweza kuathiri kibofu cha mkojo kwa asilimia kubwa, ndio inaweza ikapelekea hizo dalili. Dalili nyingine ni kukojoa mkojo ambao una kama wingu wingu, tunasema cloudy urine, na vile vile unakuwa na harufu mbaya. Kwa hizo ni dalili ambazo ukiziona basi ujue umepata kuathirika na UTI na imeathiri kibofu cha mkojo pamoja na hii njia ambayo mkojo unatokea. Dalili za upper urinary tract infection, yani UTI ambayo imeadvance na imeweza kufikia mirija ile inayoleta mkojo kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu pamoja na figo yenyewe, ambayo kitaalamu tunaita upper urinary tract infection. Dalili kubwa mojawapo ni mwili kupata homa. Alafu pia kufikia kule basi bakteria atakuwa na uwezo tayari wa ku exit kutoka kwenye ule mfumo na kuingia kwenye mfumo wa damu. Ndio sababu kubwa ya mtu kupata homa. Na vile vile huweza kusababisha dalili kama kichefuchefu pamoja na kutapika. Hiyo ni upper urinary tract infection. Dalili zingine ambazo zinaweza zikatokea ni mtu kukojoa damu, japo hii kitaalamu zaidi huwa inaangaliwa kwa jicho lingine na kuhakikisha sio tatizo kama kichocho. Alafu dalili nyingine ni maumivu hizi pande za mbavu, flank pain. Kama figo imeweza kuathirika basi maumivu hayo yanaweza kuwepo. Sasa ni vipimo gani ambavyo ukijihisi una UTI unaweza kufanya? Kipimo cha kwanza ni kupima mkojo, yani tunasema urine analysis, ambapo wataalamu watapima aidha kwa microscope au kutumia strip fulani zinaitwa dipstick, vitaweza kuangalia na kujua una UTI grade gani. Kipimo cha pili unaweza ukafanya urine culture. Mkojo huo unachukuliwa, unapelekwa maabara, unaoteshwa, na kupitia culture inakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa sababu mkojo huchukuliwa katika hali ya usafi, unaenda unaoteshwa na bakteria atakayeota watatesti na dawa. Kwa hiyo majibu ya culture yakitoka yanatoka na ni dawa ipi utumie kwa ajili ya hao bakteria ambao wameonekana. Kwa hiyo hii husaidia zaidi kwa wale ambao wana UTI inayotokea mara kwa mara, yani UTI sugu.
Kipimo kingine kinaweza kufanyika ni ultrasound, na ultrasound itafanyika kwa ajili ya kuangalia infection imefikia wapi. Let's say kama ni kibofu cha mkojo au figo, ultrasound pale inaweza ikatumika kwa ajili ya kuangalia ukali wa lile tatizo. Vipimo vingine kama vya damu, mtu anaweza akafanya full blood picture just in case umepata maambukizi UTI ya figo au ile mirija ikapelekea mchafuko wa damu, basi full blood picture inaweza kutumika kwa ajili ya kuangalia severity pia ya hilo tatizo. Matibabu ya UTI. UTI aina zote zinatibika na antibiotics. Antibiotics tunamaanisha ni dawa zenye uwezo wa kuua bakteria. Kwa kifupi ni kwamba matibabu ya UTI yanatokana na aina ya kipimo ulichofanya na severity au wingi wa bakteria ambao wamekutanika kwenye mkojo wako. Kwa hiyo kama tatizo lako la UTI ni UTI sio nyingi sana, daktari atakuelekeza utumie mara nyingi antibiotics za kunywa, lakini kama bakteria ni wengi basi utaenda kwenye kuchoma sindano. Kwa hivyo usitumie dawa kwa kujihisi tu zile dalili za UTI, bali fanya kipimo ili ujue wako wadudu kiasi gani na utumie dawa kwa sababu utumie dawa ipi kutokana na tatizo hilo ambalo idadi ya bakteria ambao wamekutanika. Matibabu mengine ambayo ni ya kutibu UTI, hayatibu pase lakini husaidia, ni kunywa maji mengi. Na hapa naomba nisisitize, maji sio antibiotics na maji hayatibu UTI. Antibiotics ni dawa zinazoua bakteria, lakini maji hayawezi kuua bakteria. Kwa hivyo unapokutanika na UTI alafu unaambiwa kunywa maji, inategemea na kiasi cha UTI uliokutanika nayo, lakini maji ni kimiminika ambacho hakiwezi kuwa dawa ya UTI, lakini kitakusaidia kukuponya au kukukinga usipate UTI, lakini utasikiliza ushauri wa daktari kutokana na kile kipimo ambacho umefanya na wingi wa bakteria ambao wataonekana. Kwa hiyo hayo ndio matibabu ya UTI. Ni kwa jinsi gani unaweza kujikinga na UTI? Sasa hapo tusikilizane kwa makini. Cha kwanza, jitahidi sana kunywa maji mengi. Na ni kwa jinsi gani maji yatakusaidia wewe kujikinga na UTI? Unapokunywa maji mengi, unakojoa mara kwa mara, na bakteria anapoingia huwa anaingilia ile njia ya mkojo. Kwa hiyo kukojoa mara kwa mara kutakusaidia wewe kumflashi yule bakteria kabla hajaweza kufanya mashambulizi yake. Kwa hiyo kunywa maji mengi kutakusaidia wewe kujikinga kabisa na UTI. Kitu cha pili cha kufanya mara baada ya tendo la ndoa, jitahidi ukojoe. Kojoa mara baada ya tendo la ndoa kwa sababu UTI sio ugonjwa ambao unaenezwa kwa sex, lakini kwa asilimia kubwa sex inaweza kuhusika. Kwa hivyo kukojoa mara baada ya tendo la ndoa kutakusaidia kama kulikuwepo na kusogezwa kwa wale bakteria karibu na mfumo wako wa mkojo, utasaidia kukukinga na hilo. Kitu cha tatu cha kujikinga nacho, hakikisha unajifuta kutoka mbele kwenda nyuma. Hii ni msisitizo kwa wanawake, unajifuta kutoka mbele kwenda nyuma kama unatumia tishu, ni kitambaa, ili kuepusha kuchukua wale bakteria kutoka eneo la haja kubwa unapofuta kutoka nyuma kuja mbele. Zaidi sana pia utakapotumia maji uani mara baada ya kukojoa au haja kubwa, hakikisha unaacha eneo lako la uzazi likiwa kavu. Kwa hiyo tumia maji, kisha nawa vizuri, chukua tishu, padi lile eneo liweze kubaki na ukavu ili kupunguza uwezekano wa yule bakteria kusafiri kufikia mfumo wako wa mkojo. Kitu kingine, kuna baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo zinaweza kusababisha mwanamke kupata UTI mara kwa mara. Kwa hiyo kama unatumia njia hii na UTI inakusumbua sana, basi jaribu kuwasiliana na daktari wako akubadilishie. Hakuna njia specifically ambayo iko targeted hapo, lakini inategemeana na mtu na mtu. Njia nyingine ya kujikinga, hii inawakumbusha wengi kabisa, hakikisha usikawie na mkojo. Muda tu mara baada ya kujisikia hali ya kwenda kukojoa, basi kimbia ukakojoe.
Njia ya mwisho kabisa ya kujikinga na UTI hii ni kutumia matunda mara kwa mara. Yapo matunda ambayo ukitumia huwa yanapunguza au yanaimarisha kinga yako ya mwili na kukusababisha wewe usiweze kuugua UTI. Matunda ni kama apple, strawberries, blackberry, grapes, tunasema ni nini, zabibu kwa Kiswahili. Alafu kuna matunda kama machungwa. Machungwa yana vitamini C kwa kiasi kikubwa, yale huwa mazuri sana kwa ajili ya kuboresha kinga yako ya mwili na hivyo kutokuwa katika hatari ya kuugua UTI mara kwa mara. Usilolijua kuhusu UTI. Kwa kuhitimisha ni kwamba kitu cha kwanza, UTI sio ugonjwa wa zinaa. Tuki flashback ni kwamba magonjwa ya zinaa yanajulikana ni kama kisonono, kaswende na mengine ambayo yamekuja kuongezeka. Lakini kipindi chote hukuwahi kusikia UTI ikitajwa kwenye magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo hakuna ulazima wa mwenza anapopima UTI, anakutanika na UTI, amchukulie dawa mwenza wake, kwa sababu sio wote hupata UTI kwa kufanya tendo la ndoa, I mean mapenzi. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba 90% ya hii sentensi inatumika kibiashara, kwamba unapomkuta mwenzio ana UTI akapima akapata matibabu, basi hulazimika kumnunulia na mwenza wake, kitu ambacho sio sahihi. Ambacho nashauri ni kwamba kama mwenza amekutanika na UTI, basi mwenza wake na yeye aende hospitali kupima. Akikutanika na UTI heri, basi atumie dawa. Akikutanika hana UTI, hana sababu ya kutumia dawa zaidi ya kumpa space mwenza wake aweze kutumia dawa zake na apone na waendelee na utaratibu wao. Kwa hiyo UTI sio ugonjwa wa zinaa. Hilo ni namba moja. Namba mbili ni kwamba UTI haiwezi kusababisha PID. Hili nalisisitiza zaidi, na huko mbele tutazungumzia pia kuhusiana na PID kwa sababu ni tatizo ambalo linasumbua, lakini UTI haina uhusiano na PID. Ni mara chache sana. Ukiona UTI imehusika na PID, basi kuna uwezekano wa huyo muhusika kuwa ana tatizo la zinaa. Kwa mfano gonorrhea. Gonorrhea ni bakteria ambaye na yeye huwa anaathiri pia njia ya mkojo, lakini vile vile hushambulia via vya uzazi. Kwa hiyo anaweza kusababisha UTI na the same time PID kwa wakati mmoja. Lakini hawa bakteria wa kawaida, huyu Escherichia coli ambaye tunamtibu kwenye UTI hawezi kusababisha PID. Huo ni ukweli namba mbili. Sio kila dalili, kwa mfano homa, kichwa kuuma, maumivu ya tumbo la chini, kiuno pamoja na mgongo ni dalili za UTI. Yapo maradhi mengine ambayo yanaweza yakafanana dalili, na hii ni kwa sababu namna mwili unavyotoa taarifa zake au unavyofanya mapambano na bakteria, kwa asilimia kubwa lazima joto hutokea. Kwa hiyo tatizo kama kichwa kuuma kina sababu zake nyingi, sio lazima tu UTI, inaweza ikawa macho, pressure ya kushuka, ya kupanda au wingi wa damu. Hiyo tu ni kichwa. Kiuno kuuma, kama ni mwanaume umri umeenda, unaweza kuta ni tezi dume au ni shida kwenye kibofu. Lakini kama ni mwanamke pia maumivu ya tumbo kwa asilimia kubwa sio UTI, kwa sababu mwanamke kwa eneo la mbele kuna kizazi, alafu nyuma yake kuna kibofu cha mkojo. Kwa hiyo unaweza kuwa na maumivu ya tumbo la chini ikawa ni issue nyingine kwenye kizazi na isiwe haina uhusiano wowote na UTI. Kwa hiyo vizuri sana muone daktari, ndio anaweza akakutanzulia hizo dalili ambazo unajisikia. Basi kufikia hapo, huo ndio mwisho wa somo letu la UTI. Na kwa wale ambao wana maswali, acha maswali yako kwenye comment section hapo, kwa sababu kipindi kijacho kabla ya kuanza kipindi kinachofuata, na tutazungumzia ugonjwa wa PID ambalo ni tatizo linasumbua wanawake walio wengi, ambalo nalo wamedanganywa nao wengi pia. Kwa hivyo kabla ya kuanza hicho kipindi, moja kwa moja tutajibu kwanza maswali ambayo yatakuwa yameulizwa. Kwa hiyo usiache kutufuatilia ili uweze kupata majibu ya maswali yako. Unaweza kunipata kwenye social medias. TikTok natumia username ya ultrasound na maabara PDC. Ukipitia hapo basi utakuta page yangu na utajifunza zaidi hapo. Lakini kwa zaidi unaweza kutupata kwa namba yetu ya simu ambayo ni 0676006060.
Karibuni na asanteni sana, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kusubscribe katika chaneli yetu ya STV TZ.